Nini maana ya shauku? Shauku sema kwamba ni nguvu ambayo inabeba, inakuja na msukumo mkubwa ili kuweza kufikia jambo fulani. Ni nguvu ambayo inakuja na msukumo mkubwa kuweza kufikia jambo fulani. Nikizungumzia shauku maana yake tunazungumzia ni kama kitu ambacho, yani kama moto ambao umemfunga, unakuwa unamfunga mtu lazima afanye jambo fulani. Sizungumzii tamaa au miemko ya mwili, no. Nazungumzia kile kitu ambacho kipo ndani, yani moyo hautulii mpaka umeweza kufanya kazi. Kwa mfano shauku ya kuweza kuwa milionea, mtu anafanya kazi, anajituma, akikaa kidogo anaona naweza nikawa maskini, akilala kidogo anaona naona kuwa maskini. Labda kuona shauku ya kuweza kuwa mtu bora, mtu anasoma vitabu vingi, anasoma, anasoma, yote ni kwa sababu kuna kitu fulani anatamani kukiweza kufanyaje, kukifikia. Sasa kuna muda fulani unakuta muda wanasema mudi inakata, inakata kusoma vitabu, inakata kusikiliza video, inakata kutulia ukafikiria, inakata kusikiliza, yani kujifunza. Unashangaa umechoka, unafanyaje sasa umechoka. Sasa namna gani unaweza ukaweza kuichochea shauku ndani mwako? Hata kama kuna mtu mwingine ana plani kabisa, mwaka huu nitakuwa nafanya kazi masaa 9. Shangaa masaa 6 umeshachoka, masaa 5 umechoka, unasema acha niendelee kulala. Je, ni kitu gani ambacho kinaweza kairudisha shauku ambayo ulikuwa nayo kwa mara ya kwanza? Jambo la kwanza ni kwamba andika kwanza hayo maono yako. Ni muhimu sana kuyaandika, kwamba andika. Hata kama leo umekwama, kesho unarudia tena, umekwama unarudia tena, umekwama unarudia tena. Kwa mfano mwingine ana malengo yako kwamba natamani kwa wiki nisome kitabu kimoja. Yaani hakikisha umekisoma, hata kama wiki ikipita hujakimaliza, kwa maana nacho bandika kingine, bandika hivyo hivyo, lakini usiache. Andika. Kuandika kwako kutakufanyaje ukumbuke sana na uweze kuyatilia maanani. Jambo la pili ni kwamba anza kwa udogo, anza kwa udogo. Usianze na kitabu ambacho kina peji. Kwa mfano kusoma kitabu, unaanza kitabu kidogo chenye peji 700, 800, hata kama ni kizuri kipi. Anzia kwenye peji 30, kwenye peji 21, vivyo vitabu vyote vya peji 21, 36, 45, 41. Kwa mfano vitabu vya Tanzania viko vingi vya hivyo. Kuna vitabu vingine vya nje viko vingi vya peji 20, kuna kingine kina peji hadi 10. Anza navyo hivyo ili kimalize kwa nguvu, kikutie nguvu kuweza kuendelea. Unataka kuanza kuwekeza, wekeza, anzia kwa hela ambayo uko nayo, wekeza 10,000 ulionayo, wekeza. Kwa sababu kuna hao taasisi inaitwa UTT AMIS, kuna watu wanaitwa DSE, pia wanawekeza hivyo, wanaanzia kidogo, anzia kwa kile ambacho uko nacho. Jambo la tatu ni kwamba sikiliza wale ambao walishakwisha fanikiwa kwenye hilo eneo. Wasikiliza wale ambao wamefanikiwa katika hilo eneo. Kwa mfano ni eneo la biashara, wasikiliza wanaofanya, watakuchochea uweze kufanyaje kufanya na wewe kwa uzuri na usitulie. Pitia peji zao, acha kupitia peji za udaku, peji za kucheka chekesha chekesha, you are not here to yani ucheke cheke, ucheke cheka baadaye ufanye nini? No. Maana yake pitia zile peji ambazo zinakustimulate, zitakuongezea shauku na hasira kwamba kama yeye kafanikiwa na mimi naweza nikafanikiwa. Jambo la nne ni kwamba endelea kujifunza. Kwa maana nyingine ni kwamba usiache kujifunza. Kujifunza ni mtaji mkubwa mno. Kujifunza ni mtaji mkubwa mno. Kuna mtu akasema kwamba John Nanauka zani akasema kwamba ukikaa baada ya miaka 2 na maarifa yale yale, nikwambie ni kwamba utakuwa ni mtu ambaye haufai kwa huo muda baada ya miaka 2. Maana yake maarifa ya miaka 2 ikipita tu imepita tayari. Lakini jambo lingine, tafuta mtu ambaye utakuwa chini yake, atakuwa anakuelekeza. Tafuta mtu ambaye atakuwa chini yake, atakuwa anakuelekeza nini ufanye, nini usifanye, nini ufanye, nini usifanye. Itakusaidia sana kuhakikisha kwamba yale uliyoyapanga yanakuwa ni mambo ambayo yanatimizika. Unaona? Baada ya hapo naamini umejifunza kitu fulani ambacho kitakusaidia. Please share audio hii iweze kuwafikia watu wengi ili watu waweze kutimiza malengo yao ambao wamejiwekea ndani ya mwaka. Be blessed na uwe na wakati mwema.